Kuvaa heleni, kutoboa kipini sio poa. Mtoto wa kiume huwezi ukavaa kikuku. Kuvaa heleni, kutoboa kipini sio poa. Mtoto wa kiume huwezi ukavaa kikuku.
Sababu Alikiba yuko vizuri kwa kila kitu. Sababu Alikiba yuko vizuri kwa kila kitu, kwa mashairi, kwa kuandika, yani kwa kila kitu unavyojua wewe. Yani yule ndo mwanamuziki, aforce muziki. Alikiba ni mwanamuziki, yeye aforce muziki. Lakini kuna watu ambao wanaforce muziki.
Wakina nani? Wakina nani? Wakina nani hao?
Ah, usitaki kujua kwamba ni akina nani. Unataka kunigombanisha, lakini wewe jua hilo kwamba Alikiba ni mwanamuziki, aforce muziki. Ila kuna watu wanaforce muziki.
Mwanangu tuwataje mwanangu.
Hao.
Eh bwana.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Bwana, swala la wasanii kutokuwa na ushirikiano, mimi naona tu ni baadhi ya wasanii, lakini kuna wasanii wengine huwa wanaonyesha ushirikiano. Sema unavyotakiwa sasa, ukibebwa jishikie. Sasa kuna watu wengine wanaweza kawameonyesha ushirikiano, alafu baadaye yule mtu akaja akabadilika, akambadilikia yule mtu ambaye amempa msaada fulani labda katika mziki, wana nenda hivi nenda hivi, alafu baadaye wanakuja kutengeza chuki baina ya mtu na mtu. Na ndio maana kuta ushirikiano na unapungua, kwa sababu mtu kama alijitoa mwanzo akamsaidia mtu msanii mwenzake, au sio bwana, wa chini akaja akapanda akawa juu, alafu baadaye akaona mwendelezo wake yule mtu labda yuko tofauti sasa na ilivyokuwa awali. Na ndio maana watu wengi wanakufa moyo, hawawezi kuwa na ushirikiano. Ila swala la ushirikiano, wapo watu wanaendelea na moyo wa kufanya ushirikiano, na kuna watu wengine ndio kama hivyo wanakuwa wamesusa tena. Kwa sababu mtu kama ulimfanyia mambo mema, yeye anakuja kukulipa ubaya, hata sidhani kama kuna mtu anaweza akavumilia. Japokuwa anatakiwa ukifanya wema, ukifanyiwa ubaya ulipe wema, lakini sasa kwa inafikia kipindi inashindikana yani. Kwa hiyo ndio utakuta kila mtu anaangalia mambo yake mwenyewe. Yeah.
Sawa, lakini ukiangalia mziki bila ushirikiano utafika wapi?
Mziki bila ushirikiano huwezi kufika popote. Kwa sababu wewe mziki kama mimi, kama mziki wa msanii wa chini, inatakiwa upewe ushirikiano na msanii wa juu, na anapokupa ushirikiano maana na wewe unatakiwa uonyeshe ushirikiano kama kweli unasaidiwa, na wewe jionyeshe kama unataka kusaidiwa. So unasaidiwa mara chache tu kitu, ukiona umetoa video zako mbili tatu, umeng'aa kidogo kwenye TV, basi na wewe unaanza kubadilika nini, au sio bwana? Afu unajiona wewe babu kubwa kuliko yule mtu ambaye amekuonyesha njia za kupita, inakuwa yawe anaipendezi yani. Yeah.
Wengine wanakuambia kwamba sababu ambazo zinafanya wasanii wa Kitanzania kutokuwa na ushirikiano ni mafanikio.
Ya, kwenye mafanikio imo, kwa sababu mtu mwingine anaweza akamsaidia msanii, anaweza akakusaidia, au sio bwana? Alafu baadaye wewe ukawa na maendeleo makubwa kuliko yule mtu alokusaidia, au sio? Sasa na yeye anaona yule kwa nini afu nimemtoa mwenyewe sasa hivi anajifanya yeye babu kubwa nini, au sio bwana? Kwa hiyo ndio inakuwa mazingira kama hayo ndio yanasababisha yani msanii mwingine aache kuonyesha ushirika, kwa sababu wewe unaweza ukampita kimafanikio, wewe ukawa babu kubwa kuliko yeye. Lakini naona sio shida, kwa sababu ni riziki, kila mtu anakuwa na riziki yake yani, au sio bwana? Wewe unaweza ukaanzisha biashara leo, au sio? Akaja mtu akaanzisha biashara ndogo, baadaye akaja kuwa na mafanikio makubwa, wakati njia zote za kufanya ile biashara ulimpatia wewe. Unaona, kweli kitu cha kawaida, kwa sababu kila mtu duniani anakuja na riziki yake. Mimi naona ni mambo ya riziki, roho ya kukunja, roho ya kwa nini, yani roho ya korosho yani.
Wasanii mna roho za korosho.
Wasanii wengi wana roho za korosho yani. Ya, hiyo sio siri, sikufichi.
Yaani unawaambia kabisa pale, au sio?
Wasanii wengi wana roho za korosho. Kwa sababu gani? Mtu kama amemsaidia akija kuwa na maendeleo makubwa zaidi yako wewe, hiyo ni riziki yake, au sio? Na wewe riziki yako unayoipata ndio hiyo hiyo iliyokuwa kidogo, lakini mwenzio kakuzidi kidogo, ndio hivyo maisha yanavyokwenda, kwa sababu wote hatuwezi kuwa na riziki sawa yani. Yeah. Kila mtu ana nyota yake yani.
Nikirudi kwa upande wako, wangapi ambao uliwasaidia na leo hii wamerudi na kusema bwana mheshimiwa tunashukuru sana?
Bwana da, ni wachache sana yani. Ni wachache yani katika kumbukumbu yangu, katika maisha yangu, mtu ambaye nimewahi kumsaidia afu akaja kwangu akarudi kwamba asante, naweza kusema ni watu wawili au watatu, hawazidi. Yeah.
Wengine waliingia mitini.
Wengine wote hamna mtu alikuja kutoa shukrani. Yeah. Yeah, ila tunaonana kama kawaida nini. Shukrani inakuwa ngumu sana kwa sababu mtu mwingine kwa Anaona kama anajishusha akimwambia bwana shukrani bwana umenisaidia kitu fulani. Yeye anaona kama kile kitendo kinamshusha. Lakini sio kweli. Mtu akikusaidia na kama umefanikiwa basi mpe shukrani. Ya, ndo maisha yalivyo.
Lakini ukiangalia sasa hivi wasanii wanasuka, wasanii wanavaa heleni, wanavaa vikuku.
Yeah. Ndio.
Ni dalili ya wewe ni msanii ama inakuwaje na inaleta picha gani?
Hilo swala siwezi kuunga mkono, au sio? Kwa sababu kuwa msanii sio lazima usuke nywele, kuwa msanii sio lazima uvae heleni au uvae vikuku. Au labda wana mambo yao tu mengine wanaoyafanya. Ya, ndo yanawashawishi kuvaa vikuku, kuvaa heleni, au sio bwana, au kusuka. Ya, lakini kuwa msanii sio lazima usuke nywele. Ya, unaweza kuwa msanii na usisuke nywele, usivae heleni, au sio usivae kikuku na bado au usivae kipini. Maana wengine wanavaa hadi kipini mzee baba.
Msanii hao.
Ya, wasanii hao.
Msanii kabisa tena wa kiume.
Wa kiume anavaa kipini nini heleni. Sasa sijui hata kama anakwenda natoka labda anakwenda sehemu nyingine, afu watu watamuelewa vipi? La maana sehemu nyingine ukifika ukivaa vile vitu watu wanaanza kufikiria vibaya. Unaona bwana? Hata hapa lazima tunafikiria vibaya kwa sababu hatujui nyuma ya panzia kuna nini, au sio bwana? Kwa sababu mtoto wa kiume huwezi kuvaa heleni, huwezi kuvaa kikuku. Unamaanisha kitu gani sasa? Ya, au uvae kutoboe kipini wa mtoto wa kiume, labda ni kitu gani unataka?
Msanii anasuka kabisa, anasuka kama mtoto wa kike.
Ya, anasuka kabisa nywele tatu, mwingine utakuta anasuka nywele tatu, au sio bwana? Ni msanii. Sasa najua umaarufu watu unawachanganya sana akili. Najua ule mtu unavyokuwa unaanza chini afu kuja kuwa maarufu, basi unakuwa ile kila kitu unataka ukifanye wewe yani. Na wengine wanafanya vile kwa ajili ya kiki yani. Yeah. Hicho ndio kitu nilichokiona mimi.
Ukiangalia kinachomtambulisha kwamba huyu ni msanii ni kitu gani?
Mtu kinachomtambulisha kama yeye msanii ni kazi zake anazozifanya, ndio unajua huyu msanii. Unaweza kukuta mtu anachonga vinyago labda anatengeneza vitu fulani, ni msanii. Mtu mwingine utakuta kama wasanii wengine wanacheza mpira, unaona hao wote ni wasanii. Wasanii wengine wanaimba muziki, au sio bwana? Kile kitu unachokifanya ndio kinachokutambulisha wewe ni msanii, sio kuvaa heleni au kuvaa kikuku au kutoboa kipini.
Watu waache kabisa.
Waache kabisa hiyo tabia, sio poa. Kuvaa heleni, kutoboa kipini sio poa. Mtoto wa kiume huwezi ukavaa kikuku. Yeah.
Ujumbe huo.
Wewe hapa kama ujumbe kutoka kwa Ras. Yeah man.
Ukweli ni ukweli tu.
Kweli ni ukweli tu, haipingwi. Sheria ni mtoto wa kiume huwezi kuvaa heleni, mtoto wa kiume huwezi kutoboa pua, mtoto wa kiume huwezi kuvaa kikuku eti kwa sababu wewe ni msanii. Usanii sio kuvaa kikuku au kutoboa pua. Yeah. Msanii ni kazi zako ndo zinakutambulisha wewe kama ni msanii. Yeah.
Bwana, bila shaka mtazamaji umeelewa na unafahamu baadhi ya wasanii kutoka Tanzania wanavaa heleni, wanavaa vikuku na vitu vingine vingi sana. Labda wewe mheshimiwa, kwenye kazi zako ambazo unazifanya, kwenye mziki wako, unazingatia kitu gani ili mziki wako udumu?
Mimi katika mziki wangu ninachozingatia ili mziki wangu udumu, kwanza nazingatia uandikaji wa mistari. Ya, kwa sababu nahitaji kuandika mistari ambayo mtu akiisikiliza awe mkubwa awe mtoto anaelewa. Ya, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaandika mistari sasa hivi ile nyimbo yani ikawa unasikiliza chochoroni, yani siwezi kusikiliza kwenye hadhara ya watu yani. Lakini sasa kama unavyoandika mistari iliyonyooka nini, au sio mistari ambayo mtu anaweza akasikiliza sehemu yoyote, inakuwa safi zaidi yani. Kwa sababu kila mtu anakuwa anatokea kukufahamu. Lakini ya
Unachora mistari ambayo kidogo ina heshima.
mistari yenye heshima na yenye akili. Ya.
Watu waache kuimba matusi matusi.
Watu waache kuimba matusi kwa sababu matusi sio mziki. Mziki sio matusi. Mziki ni burudani yani. Kwa unapoimba matusi na maana hata mtu, kwa sababu unaweza ukatulia nyumbani hivi, hapa kuna mama, hapa kuna shangazi, hapa labda kuna dada, ukakuta kuna nyimbo moja imewekwa pale. Mwenyewe utashindwa hata kusikiliza, unaamua tu kujiondoa au kubadilisha tu station kwa sababu ya matusi yani. Mziki mzuri sio wa matusi. Mziki mzuri ni ule ambao unaimba mistari kila mmoja anakuwa na hamu ya kusikiliza nyimbo yako. Ya, unaweza kuhamasisha jamii, kuelimisha jamii, ndio mziki. Ya.
Hebu niimbie ngoma yako hii ya safari. Hamna tusi humu ndani?
Na kwenye safari hamna tusi.
Bwana, Watanzania wanakuona pale, hebu tusikie. Kwenye safari kuna matusi?
Hamna tusi.
Hebu imba tusikie bwana.
Ya. Hii safari si ya kitoto, MC kaza msuli mbele moto. Hii safari kijemedali yenye mambo mseto, kwenye safari kichwa maji huambulia majuto. Hii safari ni ndefu, tumevuka mabonde na mito, na usipojitahidi kuishinda itakuwa ni ndoto. Hii safari tumetoka mbali, miguu yetu ndo gari. Kwenye safari mvua inanyesha, lakini usijali, po siku itafika mambo yatakuwa shwari. Si unajua mababa, katika safari lazima ungangali. Ni msafiri katili na safiri na lala mbali, yote Sababu ya dili sio siri hii safari. Ya.
Bwana, hamna tusi humo.
Hamna tusi babu, wewe umesikia mistari imenyooka.
Bwana amesikia kule.
Ah, hata mtu ukisikia unapata hamu ya kusikiliza tena. Hata mbele ya baba mkwe unasikiliza. Haina matusi. Ya.
Bwana, watazamaji wanatamani kusikia kwenye Instagram natumia jina gani, YouTube, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, watakupataje kwa jina gani labda?
Ya, kwenye Instagram najulikana kama MBILINYI Mwafrika, MBILINYI Mwafrika. Ya. Na kwenye Facebook najulikana kama Mwafrika MBILINYI. Ya. Ya man.
Sababu Alikiba yuko vizuri kwa kila kitu. Sababu Alikiba yuko vizuri kwa kila kitu, kwa mashairi, kwa kuandika, yani kwa kila kitu unavyojua wewe. Yani yule ndo mwanamuziki, aforce muziki. Alikiba ni mwanamuziki, yeye aforce muziki. Lakini kuna watu ambao wanaforce muziki.
Wakina nani? Wakina nani? Wakina nani hao?
Ah, usitaki kujua kwamba ni akina nani. Unataka kunigombanisha, lakini wewe jua hilo kwamba Alikiba ni mwanamuziki, aforce muziki. Ila kuna watu wanaforce muziki.
Mwanangu tuwataje mwanangu.
Hao
Bwana.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.